Wakati Thomas Edison alipotangaza mwaka 1878 kwamba alikuwa anafanya kazi juu ya balbu yake ya taa, kamati ya bunge la Uingereza iliundwa na walichunguza jambo hilo, kisha wakasema kwamba uvumbuzi wake ulikuwa nukuu, haufai hata kidogo kuvutia watu wa sayansi. Basi kila unapowasha swichi ya taa unaweza kukumbushwa jinsi bunge lilivyokosea kabisa. Hii inanifanya nikumbuke mwalimu wa hotuba nchini Uingereza aliyeandika kwenye ripoti ya mtoto wa miaka 16, nukuu, ukosefu wa mafanikio unaonekana wazi. Basi huyo kijana wa miaka 16 alikuwa Winston Churchill, mmoja wa wazungumzaji mashuhuri zaidi katika historia. Chuo Kikuu cha Bern kilikataa tasnifu ya kwa kusema, nukuu, haina umuhimu na ni ya kufikirika, na yule mwanafunzi mchanga wa udaktari alikuwa Albert Einstein. Fikiria kukosa thamani ya kitu cha kipekee na maalum namna hiyo. Basi naomba niwaambie wapendwa, dunia isiyoamini inaona Injili haina umuhimu na ni ya kufikirika, na hawana hamu yoyote na tasnifu ya Mungu juu ya jambo lolote. Sasa tunaporudi katika sura ya pili ya 1 wa Korintho, tunagundua kwamba hekima nyingi za dunia zimepenya kanisa la Korintho kiasi kwamba wameanza kufanya tathmini zisizo sahihi maishani, na wanachohitaji ni dozi nzuri ya hekima ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anaendelea sasa kuelezea zaidi kuhusu hekima hii kutoka kwa Mungu. Anaandika hapa katika mstari wa 6, miongoni mwa waliokomaa tunatoa hekima, ingawa si hekima ya enzi hii wala ya watawala wa enzi hii ambao wamehukumiwa kupita. Kwa maneno mengine, hekima hii haijafungwa na enzi yoyote katika historia wala mtawala yeyote. Hekima hii, Paulo anaandika, ni zawadi kwa waliokomaa. Sasa unaweza kujiuliza, ni akina nani waliokomaa wanaopata hekima hii? Je, hii inahusu Wakristo ambao wamefikia kiwango cha juu cha kiroho au labda Wakristo wazee au labda kila Mkristo? Sasa hebu nikuambie, kuna maoni mengi huko nje na nina muda wa kukupa lile sahihi tu, lakini naamini Paulo anazungumzia hapa kuhusu kila Mkristo. Kila muumini anakuwa na kukomaa katika umri wowote wa maisha. Kwa kweli, wale ambao wamekuja kwa imani katika Kristo wana ufahamu zaidi kuhusu kweli za kiroho kuliko wasioamini wowote waliopo leo. Sasa Paulo anaendelea kuelezea hekima hii hapa katika mstari wa 7 kama hekima ya siri na iliyofichwa ya Mungu iliyopangwa kabla ya enzi kwa ajili ya utukufu wetu. Kwa maneno mengine, hekima hii ilianzia milele iliyopita na inajulikana tu kwa sababu Mungu anaifunua. Mara moja inahusiana na mpango wa Injili ya ukombozi, na hii siku moja itatuleta sisi sote katika utukufu wetu wa mwisho. Paulo anarejelea hilo hapa kama Wakristo, na ulimwengu utamkosa kabisa. Lo, wanafikiri ni uvumbuzi wa ajabu usio wa lazima. Lakini Paulo anaandika hapa katika mstari wa 8, hakuna hata mmoja wa wakuu wa dunia hii afahamuye hekima hii. Fikiria ni nani ulimwengu ulikuwa unamkataa wakati huo, sio tu mwanafunzi mwingine mwenye akili ambaye walimkosa. Hapana, usikose hili. Ulimwengu unamkataa Yesu Kristo na bado unamkataa hadi leo. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 10 kwamba kwa wale wetu tunaomwamini Mungu, hekima ya Mungu, wokovu wa Mungu, ukombozi wa Mungu, msamaha wa Mungu kupitia Yesu, basi haya yote yamefunuliwa kwetu kupitia Roho wa Mungu. Sio waumini wakongwe tu, bali waumini wote waliopokea Roho Mtakatifu, ambaye Paulo anasisitiza hapa katika mstari wa 12 kuwa anatoka kwa Mungu mwenyewe. Paulo anaendelea kuandika kwamba Roho Mtakatifu amepewa kwetu. Mstari wa 12 unasema, ili tuweze kuelewa mambo ambayo Mungu ametupa bure. Nini ambacho Mungu ametupa bure? Basi msamaha wa dhambi, dhamiri safi, kusudi maishani, amani na Mungu, uzima wa milele mbinguni na mengine mengi.
Sasa Roho anafunua vipi hasa hizi kweli, hii hekima kwetu? Mimi sisikii sauti zozote huko nje. Wapendwa, mimi inanisikitisha sana kuona baadhi ya watu wanaofundisha leo kwamba unapaswa kuingia kwenye chumba kimya, uchukue karatasi, kisha uanze kusikiliza Mungu akiongea na uandike anachosema. Na niambie, kile ambacho sisi Wakristo tunahitaji si kwamba Mungu atuambie kitu kipya, bali ni sisi kuingia kwenye Biblia na kujifunza kile ambacho Mungu tayari amesema. Paulo anaandika kwamba maandiko yaliyovuviwa yanatutosheleza kabisa kwa maisha, kwa kutufundisha nini cha kuamini, kutukosoa tunapokosea, kutuonyesha jinsi ya kusimama kwa ajili ya Kristo na pia kutufundisha jinsi ya kuishi kwa ajili ya Kristo. 2 Timotheo saa 3:16, 17. Moja ya majukumu ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia akili zetu ili tuelewe kile ambacho Mungu tayari amesema. Sasa tunapojisomea Biblia kwa bidii, Roho anatupa uelewa mkubwa zaidi juu ya kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Labda umewahi kujiuliza, kwa nini mstari wa maandiko unaweza kupata maana mpya kabisa hata kama umekuwa ukiusoma mara kwa mara? Basi unaweza kumshukuru Roho Mtakatifu kwa hilo unapofungua kitabu hiki kilicho hai ambacho kina uhai, ni chenye nguvu, ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Waibrania saa 4:12. Sasa katika mistari hii inayofuata, Paulo analinganisha mtu wa asili na mtu wa kiroho. Sasa mtu wa asili ni yule ambaye hajaokoka, yule ambaye hana Roho Mtakatifu akikaa ndani yake. Mtazamo wa mtu wa asili, matamanio yake na hekima yake vimefungwa duniani. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 14, mtu wa asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuzi, wala hawezi kuyaelewa kwa sababu yanatambulikana kwa njia ya kiroho. Kwa njia, wapendwa, kumbukeni hilo mnapozungumza na wasioamini. Fanyeni mambo kuwa rahisi na msikate tamaa kwa sababu ya maswali yao. Msibishane nao kuhusu jambo wanalotaka kujadili kuhusu hoja ndogo katika maandiko. Hakuna mtu aliyewahi kubishaniwa hadi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wapeni tu ukweli kwa upendo na Roho Mtakatifu ndiye atakayewashawishi. Roho Mtakatifu kupitia neno lake atawashawishi. Sasa tofauti na huyo mtu wa asili, huyo asiyeamini, Paulo sasa anazungumzia mtu wa kiroho, yaani muumini. Hapa katika mstari wa 15 Paulo anasema mtu wa kiroho huhukumu mambo yote. Sasa kuwa makini hapa. Neno huhukumu halikupi haki ya kuzunguka ukichunguza kila mtu na kutoa hukumu. Neno la Kigiriki linalotumika hapa kwa huhukumu linatafsiriwa kama kutambua katika mstari wa 14. Kwa maneno mengine, mtu mwenye mawazo ya kiroho anafanya maamuzi mazuri. Kwa kweli, unafanya maamuzi kila siku kuhusu mambo ambayo labda ni halali, lakini yanaweza kuwa si ya kiungu, au mambo ambayo yanaweza kuwa mazuri, lakini si bora kwako unapotembea na Mungu. Basi Paulo anaendelea kusema hapa katika mstari wa 15 kwamba muumini hawezi kuhukumiwa na mtu yeyote. Sasa hakumaanishi kwamba muumini hawezi kukemewa kwa dhambi. Paulo anamaanisha hapa kwamba wasioamini hawawezi kuwahukumu waumini kwa sababu kwa kweli hawaelewi kwa nini tunaishi jinsi tunavyoishi. Sasa tunaweza kujifunza ukweli kutoka kwa wasioamini, lakini si ukweli wa kiroho. Unaweza kufundishwa jiometri na historia na wasioamini wenye akili sana, lakini hawawezi kukufundisha jinsi ya kuishi kwa hekima. Ndiyo maana baadhi ya watu werevu sana duniani ni washindwa wakubwa katika maisha. Ukweli wa kiroho, mitazamo ya kimungu hutambuliwa kwa njia ya Roho akifanya kazi ndani yetu kupitia hekima ya neno la Mungu.
Sasa watu wengi usiku wa leo wanaweza kutazama machweo mazuri na wakaona uzuri wake, lakini muumini anaweza kuudhamini kwa kiwango cha ndani zaidi, kiwango kinachompeleka kumdhamini Muumba. Vema, Paulo anahitimisha sura hii kwa kunukuu Isaya sura ya 40 na mstari wa 13 ambapo Paulo anaandika hapa, ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana? Sasa unaweza kufikiri kwamba Paulo angejibu hakuna anayefanya. Lakini badala yake Paulo anaendelea hapa kuandika katika mstari wa 16, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa maneno mengine, tunafanya, tunaelewa. Sasa hii haimaanishi kwamba tunajua kila kitu ambacho Yesu anajua. Lakini Paulo anasisitiza kwamba tunaweza kuelewa kweli za kiroho. Tunaweza kuwa na hekima ya kiroho kama Bwana wetu alivyo nayo. Kwa kweli, mara tu unapokuwa Mkristo, je, umewahi kugundua kwamba ulianza kuona mambo kwa mtazamo wa Bwana? Ulianza kuangalia maisha kwa mtazamo wa Mungu. Tunahitaji kuona dunia inayotuzunguka kwa namna hiyo leo. Hebu tuwe waangalifu katika kutoa wito wa hukumu leo. Lo, kama waamini, kama waumini wanaokomaa, na tujinyenyekeze kwa Roho Mtakatifu tunapotembea na Kristo leo. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.